Hakuna chama kilichoibiwa katika uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa wa haki, uchaguzi ulikuwa wa uhuru, na kwa sababu ya haki ya uchaguzi huu iliyokuwepo, wapinzani lazima walalame kwa sababu hawakujipanga, hawakujiandaa, na mategemeo yao yalikuwa ni hiki ambacho wanakifanya hivi sasa, yani hivi leo. Haya ndio yalikuwa mategemeo yao. Na ukiangalia katika sayansi ya siasa, wapinzani ili waweze kurudi tena na wawe na matumaini ya kuchukua dola, wanahitaji miaka 50 kutoka hivi sasa. Yani ili waweze kuwa na mawazo ya kuchukua dola, kushika dola, wanahitaji miaka 50 kutoka hivi sasa. Na ndio kwa nini nasema hivi, kwa sababu tayari tumeshaona kipo chama kimesema kishiriki tena uchaguzi, maanake hiki chama kimeshakufa tayari, kimeshakufa automatic, kwa sababu ajenda na ile wanasema malengo ya chama cha siasa ni kushika dola, na dola huwezi kushika bila kushiriki uchaguzi. Kwa ukisema sishiriki tena uchaguzi, maana yake hiki chama kimeshakufa. Sasa hivi vyama vilivyobaki ili viweze kuwa na ile hali matumaini ya kushika dola, wanahitaji miaka 50. Lakini ndani ya miaka 50 wanapaswa kurekebisha baadhi ya maeneo. Kwanza wanapaswa kuwa na vyama taasisi, sio vyama mali ya mtu. Yaani kusiwe na chama mali ya Zitto Kabwe. Chama cha Mapinduzi akilingani na vyama vya upinzani kwa sababu Chama cha Mapinduzi kwanza ni chama taasisi. Ni chama taasisi tofauti na vyama vya upinzani. Lakini pia katika uchaguzi huo mwaka 2020 wao walikuwa na ajenda, walikuja na sera, walikuja na vibwagizo katika kila maeneo walikamilisha. Lakini na jambo la tatu, mgombea wao alikuwa yuko tayari, yaani ni mtu anayeonekana anakuja kufanya kitu anachokijua, tofauti na wagombea wote wa upinzani. Pengine alionekana kwa upinzani Tundu Lissu, lakini hakuwa tayari kwa sababu alikuja kufanya kitu ambacho hakujiandaa nacho. Ni sawa na mtu tu aliyetolewa kwenye kitanda alipokuwa amelala Ubelgiji, akaja Tanzania akiwa bado ana mawazo pengine ya usingizi. Sasa alipofika akakosa ajenda, akakosa sera, akakosa kitu cha kusema. Badala yake akaanza kutuhumu na kuvishambulia vyombo vya ulinzi na usalama. Angalia mgombea wa CCM, yeye alieleza kitu gani atakachowafanyia Watanzania. Kwanza ukiangalia wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya urais na maeneo mengine, wao waliopata nafasi mwaka 2015 sasa wameomba tena nafasi mwaka 2020 wakiongozwa na rais wao. Unaona kwamba waliposimama kwenye majukwaa, kwanza walieleza wamefanya kitu gani, wameeleza wazi, lakini mwisho wanaeleza watafanya nini, yaani wamefanya kitu gani miaka 5 iliyopita na watafanya nini kwa miaka 5 ijayo. Lakini wapinzani hawakusema watafanya nini kwa miaka 5 ijayo. Wao walituhumu, walikashifu, walitukana, wakati wa Tanzania kwa sasa wanahitaji maendeleo. Watanzania kwa sasa wanahitaji uchumi wa juu. Uchaguzi huu umehusisha vyama vingi. Tumeona vyama mbalimbali vikishiriki katika uchaguzi, na chama kilichofanya vizuri mwaka 2020 ni Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM. Wamefanya vizuri ukilinganisha na mwaka 2015, unaweza ukaona kuna tofauti kubwa na hii mwaka 2020. Tuliona mwaka 2015 Chama cha Mapinduzi kikipoteza hata jiji la Dar es Salaam. Lakini sasa mwaka huu 2020 tunaona kwamba hiki chama kimekuja kwa kasi kubwa na hata kurudisha jiji. Mwaka 2015 tuliona wilaya ya Ilala, kwa maana manispaa ya Ilala ilichukuliwa na upinzani, lakini tuliona manispaa ya Kinondoni ilichukuliwa pia na upinzani. Lakini sasa tunaona Chama cha Mapinduzi kinarudisha manispaa zote, kwa maana kimefanya vizuri katika hizo ngazi zote. Lakini kuna kitu cha kujifunza. Tumeona sasa. Nilikuwa nafuatilia hii siasa, naona viongozi wa vyama vya upinzani haswa wale waliokaa na kukubaliana. Kwa mfano Chama cha ACT Wazalendo kikiongozwa na Zitto Zuberi Kabwe kwa maana kama kiongozi na mwenyekiti wao Maalim Seif Sharif Hamad, lakini pia nimeona chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya CHADEMA. Hawa CHADEMA na ACT walikubaliana kuweka kiongozi mmoja ngazi ya urais kwa maana ya Tanzania visiwani na Tanzania bara, waliweka kiongozi mmoja, na tulishuhudia Tanzania visiwani wakimtangaza Maalim Seif Sharif Hamad kama ndiyo kiongozi wao, na wao wote watu wa ACT pamoja na wapenzi na wanachama wa CHADEMA na Watanzania kwa ujumla waliopo visiwani watamchagua Maalim Seif kama ndiyo kiongozi rasmi wa urais Zanzibar. Na hapa Tanzania bara tuliona Mheshimiwa Tundu Lissu akisimama akitoka katika ubunge na kusimama katika ngazi ya urais moja kwa moja. Lakini tunaona mwaka 2020 na tofauti kubwa na mwaka 2015. Mwaka 2020 upinzani umeanguka sana, na nimeshuhudia wakieleza, nimemwona Mbowe akieleza, walifanya press conference, Mbowe akieleza, lakini pia nimemwona Zitto Zuberi Kabwe pia akieleza kwamba uchaguzi huu haukuwa wa huru, lakini pia haukuwa na wa haki. Japo pia kuna vyama vingine vilishiriki uchaguzi na vimeeleza kwamba uchaguzi huu ulikuwa ni uchaguzi wa uhuru, lakini pia ulikuwa ni uchaguzi wa haki. Katika nchi ya Tanzania hapajapata kutokea uchaguzi uliokuwa wa haki kama uchaguzi huu. Sasa nini kitu ambacho tunakwenda kujifunza? Kwa nini vyama vya upinzani vimefanya vibaya mpaka kufikia hatua ya kuona kama kulikuwa kuna haki ya uchaguzi? Na tunakuelekea kama hivi vyama havijakaa na kujitafakari vitafanya vibaya zaidi na ukilinganisha na Chama cha Mapinduzi. Wakati Dr. John Pombe Magufuli anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015, lakini pia anakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hiki chama kilikuwa kwa kiasi kikubwa kama kimeondolewa katika mikono ya wananchi, kama sio chama cha kizalendo, kama hiki chama sio chama kilichopigania uhuru wa hii nchi. Kwa hiyo hata Chama cha Mapinduzi wenyewe wanachama hawakujimwambafai na kujiona wako namna hiyo. Moja ya kazi aliyofanya Rais Magufuli ni kuiondoa Chama cha Mapinduzi katika mikono ya watu wachache na kukirudisha kwa wananchi. Sasa Chama cha Mapinduzi kimerudi katika mikono ya wazalendo, kimerudi katika mikono ya wananchi wenyewe, na wanakiona sasa ni chama cha kwao. Hii ni sababu ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kufanya vizuri kuliko mwaka 2015. Chama kimerudishwa kwa wananchi. Sasa sababu ya kwanza kubwa ukilinganisha na vyama vya upinzani, kwa nini vyama vya upinzani havikufanya vizuri? Ukiangalia jiografia ya vyama vyote vya upinzani unaweza ukaona sio vyama kama taasisi miliki ya wananchi, unakuta ni taasisi miliki ya watu binafsi. Na hapa unaweza ukaanza kuona upinzani una miaka mingi kusema kuchukua dola hii ya Tanzania, una miaka mingi, kwa sababu ni lazima vyama vya upinzani vijitafakari upya na kujiangalia kwamba sasa vibadilike kutoka vyama binafsi vya watu na kuwa vyama taasisi ambavyo viwe vyama vya watu mmoja mmoja, viwe sasa vyama vya watu wote, kwa maana vyama vya wananchi, na kila mwananchi aone kwamba anawekeza katika chama ambacho kitakuja kumletea maendeleo. Sivyo hivyo. Ukiangalia CHADEMA unaweza ukaiona sio chama moja kwa moja cha wananchi wenyewe wanaweza kujimwambafai, ni chama ambacho kina watu wachache. Mwenyekiti wa CHADEMA vijana wengi toka wanazaliwa mpaka hivi sasa ni Freeman Mbowe. Mbowe amekuwa mwenyekiti kwa miaka mingi, na hapa unaweza ukaona hata ile demokrasi inayopiganiwa na wapinzani wao wenyewe kwenye vyama vyao, hii demokrasi haipo. Mbowe toka amekuwa mwenyekiti mpaka hivi sasa bado amebakia kuwa mwenyekiti na anaendelea kung'ang'ania ule mwenyekiti. Na ziko tetesi unaweza ukazipata hata kwa wale ambao walitoka ile CHADEMA yenyewe. Nakumbuka Hata baadhi ya viongozi waliotoka CHADEMA, nakumbuka hata Zitto pia alikuwa CHADEMA na alikuwa na nafasi ya juu pale CHADEMA. Alitoka CHADEMA na kuanzisha chama chake ambacho kinaitwa ACT. Kwa hiyo unaona CHADEMA ni chama chenye nasaba ya Mbowe na familia yake, na unakuta ACT Wazalendo ni chama cha Zitto Zuberi Kabwe. Huwezi kuiangalia ACT ukaona kweli ni chama cha wananchi na kina mlengo wa kushika dola. Hakuna chama kinachoweza kushika dola duniani kilichokuwa na mtazamo kama ACT. Hakuna chama hiko. Vyama vyote vilivyokuwa na uwezo wa kushika dola duniani ni vyama ambavyo ni taasisi. Kwa hiyo cha kwanza, vyama vya upinzani wanapaswa kuacha kulalamika, wachunguze hivi vyama vyao ni vyama miliki za watu binafsi au ni vyama taasisi. Jambo la kwanza kufanya vibaya kwa kiasi kikubwa vyama vya upinzani ni kwa sababu sio vyama taasisi, ni vyama miliki ya watu mmoja mmoja. CHADEMA tunaiona mwenyewe Mbowe na familia yake, na ziko tetesi zingine, watu wengine wanasema sijui baba mkwe na vitu kadha wa kadha. Ukiangalia ACT mwenyewe bila shaka unaweza ukamuona Zitto Zuberi Kabwe. Kwa hiyo ni jambo la kwanza la wapinzani mwaka 2020 kuto kufanya vizuri, hawana vyama taasisi, wana vyama miliki ya watu binafsi. Jambo la pili, hapa nitaeleza sababu tatu. Sababu ya pili, ili uweze kushika dola, chama kinatakiwa kiwe na ajenda. Mwaka 2015 nakumbuka, vyama vya upinzani viliunda umoja wao wa katiba ya wananchi, waliita kwa kifupi UKAWA, na walikuwa na ajenda. Wakati ule wanakuja kuomba ridhaa kwa wananchi, walikuja na ajenda ya kuzungumzia ufisadi, walieleza, lakini pia na rushwa. Ilikuwa ni ajenda kubwa sana kwamba wamekuja kushughulikia masuala ya ufisadi, na waliwataja watu kwa majina, ufisadi pamoja na rushwa. Na hivi vitu vilikuwa vinasumbua sana katika vichwa vya Watanzania, na kwa wakati huo kweli taifa lilikuwa linaliwa na watu wachache. Kwa hiyo miaka ya nyuma toka 2015 kushuka chini. Kwa hiyo walivyokuja na hiyo, Watanzania waliwapokea, na ukaona mgombea wao kwa wakati ule UKAWA alikuwa Edward Ngoyai Lowassa, alipata kura nyingi ukilinganisha na sasa alizopata mgombea huyu wa umoja huu wa sasa Tundu Lissu ni kura chache. Lowassa alipata kura nyingi kwa sababu ya ajenda ya ufisadi. Kwa hiyo vyama vya upinzani vimeshuka sana katika kipindi hiki kwa sababu vimekwenda katika uchaguzi bila ya ajenda. Walikuwa hawana sera ya kwenda kuwaeleza wananchi.